Hali gani Mtanzania na mpenzi mfuatiliaji wa Bill Media, leo kupitia channel yetu hii tunakuletea story ambayo inamuhusu mwanadada Nandy. Ila kabla tujasonga mbele, kwa wewe ambaye huja subscribe bado, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification, yani alama ya kengele, ili tuweze kwenda sambamba kila habari inapokuja ama habari mpya inapokuwa inarushwa kupitia hapa hapa Bill Media. Sasa habari ya leo kama nilivyosema awali inahusu ma super diva, super duper wa Bongo Flava. Yani hapa anaongelea wanawake ambao of course wamekuwa wakisumbua sana kwenye industry ya Bongo Flava, yani wanawake ambao wanatuwakilisha vyema kabisa kupitia muziki wa Bongo Flava. Hapa si mwingine namuongelea Queen mwenyewe kutokea Usafini, yani WCB, mwanadada Zuchu ama Zuhura Kopa, pamoja na Nandy Nadile, mkali wa of course mkali wa vocal huyu mwanadada Nandy. Sasa wawili hawa wamekuwa of course wamekuwa wakishindanishwa siku ama kwa kipindi kirefu kwamba kumekuwa na timu miongoni mwao kwamba kuna watu ambao wanavutia upande wa Nandy kwamba mwanadada Nandy ndiye number 1 kwa Bongo Flava hapa nchini, huku wengine wakimsifu mwanadada ambaye of course amekuja kwa kasi kubwa sana. Hapa namuongelea mwanadada Zuchu kutoka Usafini, kiasi kwamba wamekuwa wakiweka kama bifu fulani hivi ama wakitafuta ile utimu fulani hivi kutaka kutengeneza Diamond na Alikiba wa kike, lakini kitu hicho kinawezekana kikaa kimegonga mwamba baada ya wawili hao kuonyesha of course, kuonyesha kwamba yani kila mtu anamappreciate mwenzie ama kila mtu anamheshimu mwenzie, na imeonyesha kwamba wamekuwa wakisapotiana. Ifahamike kwamba kupitia tuzo za Afrima ambazo ziliendeshwa mwezi uliopita, ambapo mwanadada Nandy aliibuka msanii bora wa kike kupitia Afrima East Africa, yani msanii bora wa kike East Africa, huku mwanadada Zuchu akichukua tuzo ile Rising Star, yani mwanadada ambaye anakuja, yani nyota ambaye ni mpya ambaye anakuja ama anang'ara kwa kipindi hicho. Tuzo ambayo ilienda kwa Zuchu, of course I deserve, sababu mwanadada Zuchu ni mtu ambaye mwaka huu umekuwa mwaka wake, ni hajamaliza mwaka kwenye industry, lakini ameonekana akifanya vyema sana. Sasa kumekuwa na maneno tofauti tofauti baada ya wawili hao kuonyesha wakikubaliana. Hii ni baada ya status ama orodha ambayo imetolewa na Boomplay kupitia Boomplay. Hii ni stream ama ni sehemu ambako nyimbo nyingi duniani zinauzwa. Sasa wametoa orodha hiyo huku wakionyesha wanadada ambao wanatazamwa zaidi kupitia Boomplay, ikimuonyesha wa kwanza ni Zuchu, wa pili Nandy na watatu Maua Sama. Orodha ambayo baadaye Zuchu aliposti huku akitoa appreciation ama akitoa shukrani zake. Amesema asante sana kwa mapenzi na support yenu kwangu na kwa wasanii wa kike wa Tanzania. Big shout out to these beautiful talented ladies, my fans, I love you so much. Maana kama ningekuwa na neno kubwa zaidi ya hili ningelitumia juu yenu. Nawapenda sana. Hapa kikubwa ni ile big shout out ambayo ameionyesha ama ameionyesha kati yao wawili ama wadada hao. Yani of course hajaonyesha chuki kwamba labda mwanadada Nandy ni mtu ambaye amekuwa akichuanishwa naye, hivyo labda angeonyesha chuki kwamba ni aje amekuwepo kwenye listi hiyo, sababu anasema adui yako muombe njaa. Sasa yeye ameonyesha kukubali ama ku appreciate kile kitu na kuonyesha shukrani zake hiyo. Kitu ambacho kimekuja kushangaza wengi ni baada ya mwanadada Nandy kupitia picha hiyo hiyo ama screenshot hiyo hiyo ambao wametoa Boomplay, yeye akasema Tanzania to the world. Yenyewe ilionyesha watu ambao wanakuwa streamed zaidi Africa ama wadada ambao wamekuwa streamed zaidi Africa. Imemuonyesha wa kwanza akiwa ni huyo huyo mwanadada Zuchu kutokea Tanzania, wa pili mwanadada Nandy kutokea Tanzania na watatu akiwa Simi all the way from Nigeria. Sasa imeonekana mwanadada Zuchu ameendelea kupeperusha bendera zaidi ama kupeperusha bendera kwa vyema zaidi huku akionyesha yeye ni top. Sasa Nandy ameposti akasema Tanzania to the world, alafu kuonyesha namba alama ya moto 2021 to Be good to us. Congratulations to this beautiful African queen. Huku akimbatiza mwanadada Zuchu jina la Queen. Ifahamike kwamba Nandy yeye anaenda kwa jina la Princess, yani African Princess. Sasa yeye amembatiza jina la Queen mwanadada Zuchu all the way from Wasafi, kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia kwa Nandy kuonyesha appreciation hiyo kwa mtu ambaye ni mpinzani wake. Sasa hichi ndicho kilicholeta maneno mengi ama kilicholeta comment tofauti tofauti, huku wengine wakionyesha kumcrush Nandy, but wengine wameonyesha ku appreciate kile alichokifanya Nandy. Na nukuu comment ya Mtanzania mmoja hapa akisema, huu ndo ukubwa tunakuheshimu nao Nandy. Yani akaonyesha jinsi gani ame appreciate kitendo cha Nandy kuposti ama ku appreciate kwa mwanadada mwenzake. Mwingine akasema mtoto hajatimiza mwaka anawaburuza wasanii wenye miaka kwenye game, afu kaonyesha alama ya kucheka, which is not good kwa mtu ambaye ameonyesha kumappreciate mwenzie afu na kuona mcrush. Sasa kitu ambacho kimekuja kushangaza zaidi ni baada ya leo mwanadada Nandy akionyesha akidance nyimbo ya Wasafi, nyimbo hii ambayo imetolewa leo ama imetoka jana, nyimbo ya Rayvanny aliyomshirikisha Diamond Platnumz inayoenda kwa jina la Woza. Mwanadada Nandy ameonekana akicheza wimbo huo ambapo Rayvanny akairepost kupitia Instagram yake na ikisindikizwa na caption, kisigino inapigwa hivyo sasa, kama ulikuwa hujui kisigino kisigino, hashtag amapiano vibe Woza, hashtag Woza credited by credited credit, akionyesha credit zake kwa Nandy. Kitu ambacho watu wengi wameshangaa kwamba ni aje Nandy akasupport ama akaonyesha ku appreciate kazi za upande ule pale wa Usafini. Yote ni yote, yote ni good, all is good. Wote tunatakiwa tusupport muziki wa Tanzania ili uende mbali zaidi. Hatutakiwi kutengeneza makundi ama uhasama ndani yetu, zaidi zaidi tucompete na wengine. Tucompete na wa Nigeria ambao ni competitors watu wakubwa. Sisi kama Watanzania tusapotiane sisi kwa sisi. Lakini pia kupitia hilo watu wengi wameonyesha comment zao huku wakisema labda tutegemee kumuona Nandy ndani ya Usafini. Labda ndo akawa msanii mwingine wa kike pamoja kwenda kuungana na wawili hao waliopo, yani Queen Darleen na Zuchu kwenda kusainiwa WCB Wasafi. Tutegemee kuona hicho pia. Hii yote ni katika kushape mziki wetu wa Tanzania ama kupeleka mbele zaidi mziki huu wa Tanzania. Ni hayo kupitia Bill Media, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili tuweze kwenda sambamba. Turn on notification ili kila ujumbe ama kila taarifa inapokuja ikiwa mpya zaidi uweze kuipata. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.